Kimoja nikisema ambacho kilileta ukakasi miezi mitatu au minne baada ya Mheshimiwa Rais Samia kuingia madarakani, mlisikia au mliona tangazo la nchi ya Denmark kutangaza kufunga ubalozi wao nchini Tanzania. Kipindi kile hata mimi nilikuwa bado sijaingia serikalini, lakini tulipouliza walisema inatokana na mahusiano ambayo hayakuwa mazuri sana yaliyotokea katika miaka kadhaa iliyotangulia. Wakaanza mchakato wa kufunga, lakini by the time ile tangazo linatoka ndio kipindi ambacho Rais Samia amekwisha ingia madarakani, pamoja na kwamba mchakato ulikwisha anza miezi au miaka kadhaa iliyopita. Nafikiri mmesikia miezi kadhaa iliyopita Denmark wamerudisha ubalozi, wamefuta maamuzi yao waliyofanya miaka mitatu iliyopita. Haya ni mafanikio makubwa. Denmark ni moja kati ya nchi ambazo zinahusiana na Tanzania siku nyingi sana, kiasi kwamba uamuzi wao wa kufunga ubalozi ilikuwa ni sio ishara nzuri ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya sisi sio tu na Denmark, lakini ni nchi zote za ukanda ule wa Scandinavia. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo ni lazima tujivunie.